Mchambuzi wa soka kutokea kituo cha Wasafi Media, lakini pia kwenye kipindi cha Jana na Leo, hapa namzungumzia Oscar Oscar, mzee wa Kaliua. Huyu ni mmoja kati ya wachambuzi ambao wanafanya kazi pale kituo cha habari cha Wasafi Media, na kimsingi anazungumzia hapa juu ya mchezo huo uliotamatika juzi, Simba Sports dhidi ya Jwaneng Galaxy katika dimba la Benjamin Mkapa, na Jwaneng Galaxy ikikubali kipigo cha mabao takriban 6-0, mabao ambayo yamewekwa kimiani na wachezaji sita tofauti tofauti wa klabu ya Simba. Oscar Oscar anazungumzia nini mara baada ya mchezo huu kutamatika, na pengine yeye mtazamo wake ni upi na Simba inatakiwa waboreshe wapi pengine ili waweze kuwa bora zaidi? Ameyazungumzia maeneo mawili ya klabu ya Simba ambayo pengine yanaonyesha udhaifu ama pengine ni maeneo dhaifu kweli kweli. Hapa anaizungumzia beki ya kulia, lakini pia anaizungumzia beki ya kushoto. Anamzungumzia Mohamed Hussein, mmoja kati ya mabeki ambao wamehudumu kwa muda mrefu sana ndani ya klabu ya Simba, tena kwa kiwango kikubwa na kwa mafanikio makubwa kweli kweli. Lakini hivi sasa Oscar Oscar anasema kwamba Mohamed Hussein anahitaji mchezaji mbadala, anahitaji beki ambaye atakuwa anasaidiana naye kazi, na kimsingi na anafikiria kwamba muda wake umefika wa Mohamed Hussein pengine kutandika daruga na kuweka vilago chini, kuwapisha vijana waweze kuichukua nafasi hiyo na kulisongesha gurudumu la Simba Sports Club kufika mbali zaidi. Uwezo wake unatambulika kabisa kwamba ana uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa kwa kweli Mohamed Hussein, lakini kwa hivi sasa mchezaji huyo amechoka na pengine uwezo wake wa kuihudumia Simba ama wa kuipa huduma Simba basi umeteremka kwa kiwango kikubwa sana. Pengine anahitaji pia of course training fitness nzuri, anahitaji hawe na trainer nzuri, pengine hawezi kuwa na maandalizi mazuri kabla ya kwenda kwenye michuano ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Upande wake umeonekana ni upande ambao unapitisha mipira mingi sana, hususan mipira ambayo ile mipira ambayo ni kwa kutumia winga zile za upande wa kulia, basi huwa zinamfikia moja kwa moja Mohamed Hussein, kitu ambacho kinakuwa kinaleta shida kwa upande wa beki za kati za Simba Sports Club, lakini pia kitu ambacho kinaleta pressure kwa upande wa golikipa wa Simba Sports Club, kukosekana kwa utulivu ambao mara nyingi umekuwa ukikosekana kwenye upande wa kushoto wa Mohamed Hussein kumekuwa ni gunzo na imekuwa ni shida haswa haswa. Lakini pia Oscar Oscar amezungumzia juu ya upande wa kulia wa Simba Sports Club. Hapa anamzungumzia Shomari Kapombe. Hakuna shaka ambaye hakuna mtu ambaye afahamu kiwango cha Shomari Kapombe. Ni mmoja kati ya mabeki wa kulia ambao wameitumikia vema sana Simba Sports Club akitokea pale Azam. Lakini hapana shaka pia Shomari Kapombe naye aliweza kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania kwa mafanikio makubwa, na leo hii anaendelea tena kuitumikia Simba Sports Club, lakini kiwango chake pasi na shaka kimeshuka. Hakuna ambaye afahamu uwezo halisi wa Shomari Kapombe, kila mmoja anafahamu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, lakini hivi sasa tunavyozungumza, uwezo wake wa ukabaji, uwezo wake wa kupeleka mashambulizi mbele, uwezo wake pia kuhakikisha kwamba mpira unakuwa sehemu salama pindi ambapo unakuwa mguuni mwake, vitu hivyo vyote vimeshuka kweli kweli, na hii inatengeneza riski na hatari kubwa kwa upande wa Simba. Ipo siku Simba ita